Mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kutazama interview nyingine kupitia SNS. Na leo niko na Mwijaku, anajiita DC wa Insta, au sio? Point ya msingi ni ile ile. Kabla sijaanza kuzungumza na Mwijaku, nikwambie kwa wewe ambaye unaifuatilia SNS, tunafahamu kwamba tupo duniani kote. So kwenye sehemu ya comments hapo napenda sana uniambie unaitazama interview hii ukiwa wapi? Niambie tu Chris, mimi na kucheck labda nikiwa Canada, Marekani, Oman, wengine Tanzania, mikoa tunafahamu ni mingi. So share hapo kwenye sehemu ya comments, niambie popote pale ambapo unaitazama interview hii. Mwijaku, inakuwaje?
Bwana shwari, kwema.
Kheri heri eh?
Kwanza hongereni sana. Kila siku ninapowakuta nakuta mnakuwa wapya.
Yeah, shukrani sana.
So proud of me.
Shukrani, ni harakati wanasema.
Sema vitu vidogo vidogo tu muondoe vile, tuviongea off mic. Basi.
Haina noma. Hey, mambo vipi Mwijaku bwana? Heri.
Mambo shwari kabisa, kheri kabisa.
Salama.
Salama kabisa. Niambie mzee mwenzangu. Naona tumetafutana mchana kutwa, nikamwambia ndugu yangu kidogo ubize mchana muda wa makazi kazi, ukishatoka kazini unaenda huku unaenda huku.
Of course. Yeah.
Ndio maana nikasema tuacha jioni sasa, wakati narudi nyumbani wacha nipite.
Maisha yako ya kazi ya utangazaji yamekukeep busy kiasi gani ama amebadilisha cycle ya maisha yako kiasi gani?
Nafikiri sasa nimekuwa na muda mdogo zaidi kwa sababu zamani nilikuwa nikiamka asubuhi wakati sijaajiliwa, kwa nilikuwa nikiamka asubuhi nafanya tunadili kazi zangu, labda naenda kwenye makampuni nafanya naandaa my idea, then I'm going to nafanya presentation mpaka saa 7 nakuwa nimemaliza, kama vipi narudi zangu nyumbani napumzika.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi maisha yangu sasa yamebadilika kwa sababu shughuli zangu zinabidi zianze kuanzia saa 7 baada ya kumaliza saa kipindi cha redio saa 7 pale. Kwa hiyo saa 4 mpaka saa 7 nakuwa redio, baada ya pale ndo naingia kufanya shughuli zangu. Kwa hiyo najikuta namaliza saa 12. Ukiingia kwenye gari kule na nguo ndio kama hivi nimebadilisha mjini. Kwa sababu nikimaliza saa 12 au saa 1 nafanya warm up kidogo, napunguza mafuta, alafu ndo narudisha nyumbani.
Kwa maana kwamba unakimbia ama unaenda gym?
Nakimbia, nakimbia, nakimbia tu.
Okay.
Hapana, ni mzuri sana kukimbia barabarani. Kwa hiyo huwa nakimbia beach kule jioni kama saa hizi narudi zangu nyumbani.
Okay. Hivi ni washikaji gani ambao unaspend nao siku yako? Kwa sababu kama unavyosema maisha yako ni ofisini, nyumbani, ofisini, nyumbani, mazoezi kidogo na vitu kama hivyo. Nataka kuelewa aina ya watu ambao wapo close na Mwijaku katika daily life yake, kwa maana ile maisha yako ya kila siku.
Watu tofauti, mimi ugumu nakuja, watu nilokuwa nao close sana ni watu ambao sio wa industry kabisa, sio wa media, kwa sababu mimi nipo nachukua masters sasa hivi nasoma kawaida yangu.
Okay. Ah, umeenda kujiongezea kidogo.
Kwa hiyo nipo na marafiki zangu ambao nasoma nao sana.
Okay.
Ukija mazingira ya kazi nakuwa close sana na Sudi. Lakini sasa Sudi nakuwa naye kuanzia saa 11 mpaka labda saa 2 saa 3 ndo naachana naye.
Okay.
Kwa hiyo muda huo ndo nakuwa nao. Kwa hiyo watu ambao mara nyingi kifana tatu ninaotangaza nao, kuna muda ndio sasa, mbona Mwijaku ukitoka hapo unakuwa busy. Of course mwanzo walikuwa hawanielewi, lakini baada ya kuijua lifestyle yangu nafikiri now they happy. Mwanzo Husna alikuwa na hang naye out, lakini sasa speed yangu mimi kidogo, mimi nikimaliza hapa unaweza kuta nipo huku nipo huku, yani nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu naamini kuwa nguvu ukiwa nayo basi fanya vitu vingi sana. Kuna muda nguvu hautakuwa nayo, kwa hiyo utafanya vitu vichache. Kwa hiyo watu na hang nao out, watu nafanya nao kazi si sana zaidi ya Sudi, ndio mara nyingi na hang nao out.
Okay.
Lakini wengi wao ni watu ambao nasoma nao kwa sababu labda kuna kuwa na assignment, kuna na discussion.
Okay.
Kwa hiyo labda kuna muda tu tunakaa hebu tufanye research ya kitu fulani. Kwa hiyo chuo business administration, lakini kwa sasa nimependa sana marketing kwa sababu ndio kitu ambacho nimekifanya wakati nipo nasoma degree.
Ulisomea kitu gani chuo? Okay.
Nilifanya option ya media selling. Kwa hiyo media selling nikaona kama mimi na penetrate sana afu inanipa risk sana, kwa sababu nimekuja kugundua bado ubunifu unahitajika kwenye mataasisi ili waweze kuboresha bidhaa zao na product zao.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta na base sana huko. Media selling ilinipa push ya kujua nini natakiwa nifanye zaidi. Kwa hiyo ndio maana hata masters nikasema hapana, wacha nifanye marketing per se sasa.
Okay.
That's why I'm doing that.
Safi. Tukiachana na masuala yako ya chuo, kazini unapofanya kwa maana ya kipindi cha Leo Tena ambacho umeingia pale, tunafahamu zamani ilikuwa Musa Hussein.
Yep.
Na mara nyingi mimi ni mtu ambaye wanapenda sana kutembelea kuangalia reactions za watu mitandaoni na vitu kama hivyo. Nakumbuka hata sasa hivi bado ipo hiyo. Kumbuka kuna discussion ambayo inaendelea, wakijiuliza unadhani umeziba pengo la Musa Hussein ama wewe pengine unapopewa ile nafasi ya kuingia kwenye kipindi kile na Musa, tunafahamu sasa hivi hayupo. Viatu ulivyonaje vya Musa?
Actually kwanza watu, people they supposed to know kuwa mimi ni Mwijaku, Mwijaku atabaki kuwa Mwijaku. Yaani kama ukinichukua mimi sehemu useme mimi unifanishe na mtu fulani, definitely utakuwa umekuwa wrong.
Yeah.
Yaani mimi siwezi kuwa nafanana na mtu yote. Mimi I have my own identity, I have my own character, nimeitengeneza mwenyewe. Mimi character yangu ni nimeitengeneza, nimeipambania kuitengeneza. Kwa hiyo there is no way mimi ukanichukua ukanifanisha useme eti nataka ukave nani ya Musa.
Mimi ukiniambia hivyo tu nisingeweza kufanya ile kazi.
Okay.
Lakini wakaniambia tunahitaji character yako. Kwa mimi nimepeleka character yangu.
Something new.
Something new. There you go. Kwa hiyo sikuhitaji mimi kusema nifiche, nifunike, nizibe pengo la mtu.
Okay.
Duniani kila mtu ana identity yake. Hata wewe upo SNS, ukiondoka hata Sky aseme atafute mtu hawezi kuziba pengo lako. You have your own identity. Na what they supposed to know katika maisha, kila mtu ana identity yake. Yaani kila mtu Mungu amekupa unique. Ambayo unique utakuwa wewe. Ndio maana hatotokea Mwijaku mwingine zaidi ya DC tu Mwijaku basi. Hatotokea mwingine. Yaani wanalazimika sasa hivi kila mtu anakuwa msemaji. Lakini mwisho wa siku wanapuyanga. Kwa sababu Mwijaku usemaji wake amekuwa msemaji, lakini nafanya research sikurupuki.
Okay.
Mpaka ukiona nimekuja kwenye mic, maana I have na research na fact na kila kitu. Najua nini nafanya. Jambo langu lote ninalolifanya mtu hawezi kuja kulikubali. Labda baada ya miaka 3 au 4 ndio watu wanakuja na appreciate. Da, Mwijaku alisemaga sana. Kwa hiyo watu watambue tu hiyo, mimi ni na identity ya utofauti, sifanani na mtu yote. Na niko pale kuintroduce identity ya Mwijaku.
Okay.
Hata siku nikiondoka nitaondoka na identity yangu. Hawezi kutokea mtu kama Mwijaku ever. Toka ameumbwa dunia mpaka itasimama kiyama. Kila mtu Mungu anampa uniqueness.
Sawa. Unasema kwamba watu sasa hivi wameanza kuiga wanachokifanya, kwa maana ya kwamba wengi wamekuwa wasemaji, watu wengi wanaongea.
Exact. Wewe uliona hilo mtangazaji?
Sawa, tuachane na hayo. Nataka kufahamu kitu kimoja, kwa sababu maisha ambayo tunakuona nayo Mwijaku mtandaoni, achilia mbali kazini na vitu vingine, kila mtu ana tafsiri ambavyo anaweza na kukuzungumzia Mwijaku kwa vile ambavyo anafikiria.
Exactly.
Wewe ni baba, sio? Na umeoa pia.
Ndio.
Nyumbani ni baba wa namna gani ama mume wa namna gani?
Mimi kwanza nimshukuru Mungu. Nimshukuru sana Mungu kwanza. Sikutegemea kama Mungu atanifanyia upendeleo. Ndio maana huwa kila siku lazima nipige goti nimwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kanifanyia upendeleo wa hali ya juu. Kwanza kunipa mke ambaye ana hofu ya Mungu. Pili kanipa mke mzuri, lakini tatu kanipa mke ambaye ana maono, ana focus ya maisha. Then zuri zaidi Mungu akanibariki mtoto wa kike Marchui. I'm so blessed. Yani kwangu mimi ni faraja. Na Mwijaku mimi ni lovely, yani lovable man. Mimi my first priority ni my family. Yani mimi naipenda familia yangu more than you think.
Yeah.
Sana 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 sana. Na nikiwa nyumbani mimi nakuwa baba. Nasikiliza yale mahitaji ya baba kwa familia. Na ninapokea mahitaji ya familia kwa baba. Na ndio maana unaona mimi sina stress. Na furaha yangu mimi nikiona mke wangu, mtoto wangu they are happy, mimi I'll be happy. Lakini wao wakiwa unhappy, hata hapa tusingokaa.
Okay.
Ya hata simu yako tungeongea vibaya. Kwa sababu mimi wanasema my strength ipo kwa my family. I really like my family kwa sababu wao ndio wananifanya niwe happy. Na nyumbani mimi na mke wangu hatuishi mke na mume. We are friend. Sisi ni marafiki, ni mshikaji. Ndio maana hata ukiona kwenye simu yangu mke wangu mimi sijamsave mke wangu. Nimemsave the cute.
Okay.
Kwa hiyo tofauti, umeona tofauti wangu mimi mke wangu ni rafiki yangu. Kwa hiyo ule urafiki wangu ndio unafanya nizidi kwa ushakuta kuwa na mshikaji wewe.
Yeah, of course, wow, wana wengi.
Yes, sasa mimi mshikaji wangu ni mke wangu.
Okay. Na kwa sababu Mwijaku kama anavyosema mtandaoni kila mtu anaona vile ambavyo anakuona. Mkeo anakuchukuliaje? Yaani kwa sometimes kwa mambo haya ambayo yanaingia mtandaoni na watu vile ambavyo wanaongea, wengine sio kila mtu anaongea positive, negative, watu wanaongea sana na vitu kama hivyo.
Exactly.
Mke wako anachukuliaje? Ni mtu ambaye anaheshimu unachokifanya ama take yake ikoje?
Kwanza ndio maana nasema tena, naweza nikarudia tena kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru sana mimi Mwenyezi Mungu sana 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 kwa sababu mke wangu amempa mke ambaye ana hekima, ana ufahamu. Yaani nashukuru tena Mungu, mke wangu mbali na hekima pia ana akili. Kasoma. Na sio kasoma kupata stakabadhi, kasoma kwa ufaulu. Form 4 division 2, form 6 division 2. Ana second class University of Dar es Salaam. Kwa hiyo anajua kutofautisha. Anajua kumtofautisha Mwijaku na Mwemba. Watu wa mtandaoni wanamjua Mwijaku, hawamjui Mwemba. Yeye anamjua Mwemba, hamjui Mwijaku. Mwijaku ni character nyingine ambayo hata yeye mwenyewe anakuwa entertained kuiangalia. Lakini anapokuja ndani anasema huyu ni mume wangu, sio Mwijaku. Amejua kudifferentiate hiyo. Na ndio kitu ambacho amewin katika maisha yake. Na ndio maana unaweza ukaona zinaweza kaja comment za kipumbavu kabisa, lakini asishtuke na watu wanamtagi. Lakini kuna watu wanashangaa asishtuke. Alafu kwanza yeye sio mtu wa mitandao by the way.
Yeye sio mtu wa mtandao. Yaani naweza kukaa naye akaposti. Kuna muda akiona mimi nimepost, ngoja mimi niposti. Yaani nikiwa naye hivyo, anaona labda niko busy, kuna muda tunaongea naye, naambia sweetheart, ngoja na post. Na mimi ngoja ni post. Sio mtu wa mitandao by the way, yuko busy sana, anapenda kusoma vitabu. Ukichukua simu yake, app nyingi alizo download ni za vitabu. Kutwa anasoma novels. Ndio maana mimi nikashawishika, mimi nikawa nasoma novels sana. Kwa hiyo tunahadisiana story. Yeye atanihadisia mimi, nitamhadisia yeye, mtoto wetu atanihadisia story. Kwa hiyo tumekuwa watu wa kusoma vitabu. Kwa hiyo yeye yuko busy kwenye vitabu. Wakati nyinyi mko busy kumtag, yeye yuko busy kwenye vitabu kusoma kuongeza ufahamu. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho nimewin na yeye kawin. Kwa sababu kuna watu wengine watu wazima na midevu yao wanamtag, afi yeye haelewi, mpaka kuna muda anacheka, hii huyu baba mzima anashtuka, kwa sababu usiku tukiwa kitandani tunaanza kuangalia, leo hivi. Anasema hii huyu baba mzima njoo muone. Na madevu yake kanitagi hapa. Really? Seriously?
Huwa unapitia DM za mkeo?
Yep, kuna muda nazipitia. Ndio maana nikagundua zile za kuzigundua watu maarufu wanaomtongoza mke wangu kipindi kile, au umesahau? Na nikatoa onyo akajirekebisha.
Sasa hivi haipo, imepungua hiyo.
Huwezi kusema imepungua, ni mtu wa kike.
Mkeo anataka kuelewa kwamba ni mtu ambaye yuko open sana kwako, hakuna anachoficha.
Hamna anachoficha. Na nilichofanya mimi, nilioa mwanamke ambaye sahihi. Na nilijipa muda kabla ya kuoa, sikukurupuka. Na ndio maana mke wangu yuko sahihi, na mke wangu ana hofu ya Mungu. Ukiwa na mwanamke ana hofu ya Mungu, atakujua wewe ni binadamu, na kila binadamu ana madhaifu yake. Kwa hiyo madhaifu yangu yamefanya sehemu ya maisha yake, na mimi madhaifu yake nimefanya sehemu ya maisha yangu. That's why tunafanikiwa katika ndoa yetu. Na tunaitwa, mke wangu anaitwa sehemu nyingi sana. Anaitwa na marafiki zake, wengine wanakuja nyumbani kwangu, wengine wanakuja kujifunza unaishije na mume wako. Why always you are happy? Why always mna act like a kid? Yani mnakuwa kama vile ndio penzi lenu limeanza. They really like to know it. Kwa hiyo unakuta anawasaidia. Kwa hiyo yeye anapenda sana interaction mke wangu, na anapenda sana kusafiri. Amefanya kazi benki, amefanya kazi Tigo. Sasa hivi ameamua kupumzika kufanya shughuli zake sasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana focus. Yeye akikwambia mimi naajiriwa for 2 years, but ataajiriwa kwa for 2 years. Akikwambia anafanya this for 1 year, anafanya for yupo katika msimamo yule. That's huo tofauti wa mke wangu na wanawake wengine.
Umekuwepo kwenye mitandao karibia maisha yako tangu tumekufahamu Mwijaku.
Exactly.
Labda kuna muda itapungua, kuna muda itaongezeka sana kutokana labda na matukio ambayo unazungumza ama vitu ambavyo unavifanya. Kwa siku hizi mbili kama sio tatu kurudi nyuma, naweza kusema wewe ni miongoni mwa watu ambao mnazungumza sana social media. Of course kutokana na kile ambacho kinaendelea, masuala ya BT na vitu kama hivyo.
Ni brand nayo kubwa. Kubali tu hivyo mtangazaji.
Of course.
Brand, kwa sababu unazungumzia brand kubwa, mtangazaji bora East Africa, mtangazaji bora anayependwa, mtangazaji bora anayesikilizwa sana.
Sawa.
Utaki fanya research.
Sawa. Nataka nielewe kitu kimoja kwa sababu kwa research ambayo nimeifanya naona asilimia kubwa ya haya yanayoendelea mtandaoni kukuhusu, watu wengi wamekuwa wakikuzungumza katika njia fulani ya hasi, negative.
Ndio. Exactly.
Before tuende kwenye mambo mengine yote, wewe unajisikiaje? How do you feel kuona kwamba unazungumza na kufanya vitu ambavyo vinafanya kuna kama ngoma ina backfire, yani vinakurudia katika njia ambayo sio nzuri? Wewe unaichukuliaje?
Kwanza kikubwa ninachokichukulia kwanza kwa mimi, natakiwa niwasaidie waelewe. Watu wengi ukiangalia wanaofanya reaction kwangu, low learners, ufahamu wao mdogo, hawajaelimika, maisha yao bado yanawasumbua, yanawapiga. Kwa hiyo muda mwingine natakiwa niwasaidie waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiufahamu. Unajua katika maisha hakuna kitu kizuri kama freedom ya ufahamu. Kuna economic freedom na uhuru wa kiufahamu. Ukiwa na uhuru wa ufahamu unakuwa umekumbuka sana. Kwa hiyo watu wengi wanao backfire, wanao react kwangu, nikimfungua nikimwangalia naona yani bado hana uhuru wa ufahamu, hana uhuru wa kiuchumi, hana uhuru wa kimatendo. Kwa hiyo natakiwa mimi nimsaidie, na nisikufiche, unapokuwa na elimu ni sawa sawa kama umekuwa vile wanasema, naweza nikatoa mfano of course, japo sio vizuri kutoa mifano ya maswahaba, mitume. Mitume wengi walikuwa wanapigwa mawe. Kama utakuwa mfuatiliaji wa Biblia na msahafu, hakuna mtume ambaye alikuwa anapita kwao asipigwe mawe.
True.
Alikuwa anapigwa mawe. Wanakwambia jiwe lililokataliwa na waasi limekuja kukubalika pengine kabisa. Kwa hiyo mitume wengi walipigwa mawe, na wale wale baadaye waliopiga mawe, baadaye wale wale wanakuja kusema, ila Mwijaku bwana unanisaidia sana, uliongea sana, yani unaongea vitu fact. Baadaye wanakuja hao, unaona wanatukana, baadaye wanakuja wanasema. Kwa hiyo ninachotakiwa mimi kufanya, nafanya kazi ya Mungu.
Kwa sababu mimi kwa imani yangu wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kwa hiyo mimi nimepata umaarufu, Mungu atauliza ulitumiaje umaarufu wako. Nilitumia umaarufu wangu kuwaelimisha watu, kuwaonyesha watu, kuwapitisha watu njia sahihi. Tufanye hivi japo na mimi nakosea, mimi ni binadamu, lakini tunakumbushana.
Hapo hapo kwanza Mwijaku, kabla hujaendelea sana, umezungumza kwamba ndio ile nabii akubaliki kwao. Si ndio unachosema? Kwamba nabii anapigwa mawe.
Yeah.
Unafanyiwa lakini unafanya kitu hicho hicho.
The same, why not?
Sio? Kwa maana kwamba wewe sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye na naona hizo unaenda kucomment mpaka kwenye page za watu. Mfano mzuri kwenye page ya Diamond nimeona comment yako. Unampromote Burna Boy kwamba watu wampigie Burna Boy. Na watu wamekuwa wanakutafsiri kama wewe ni mtu ambaye unampiga mawe Diamond Platnumz kwa kile ambacho unakifanya.
Of course, kwa ufahamu wao. Exactly.
Of course. Na tunarudi pale pale kwenye maana ya kwamba nabii hakubaliki kwao. Yule ni Mtanzania mwenzako, tena sio tu Mtanzania, mnatoka sehemu moja Kigoma.
Ndio.
Lakini wewe ni mtu ambaye hata kidogo umekuwa uonyeshi kumsupport, especially kwenye mambo kama haya ya BET ambapo wengi naweza kusema wame raise na kuanza kukushambulia na kukutukana. Why? Na wewe mwenyewe unasema kwamba nabii hakubaliki kwao, imekuwa inakutokea kwako wewe mwenyewe. Why unamfanyia mtu mwingine?
Unajua mimi nakwenda na fact. Wanasema usi interpret msemo wa nabii akubaliki kwao bila kuchambua. Mimi ninachofanya nawasaidia. Ukiniambia mimi nampinga huyo uliomtaja kuwa simsupport, no, you are totally wrong. Mimi I really support him. Lakini ninachotaka mimi, yani why kila kitu, yani tukisema swala la uzalendo lianzie kwako. Yani kwa nini why sasa hivi wewe tukusupport? Why you need our support? Je, una kitu gani cha unique kusema? Unajua raha ya vitani uende na silaha. Umeshapata eh? Ukiwa na silaha vitani unaenda kokote, unaamshwa muda wote unaingia. Una silaha za kuingia vitani kwa watu unaenda kupambana nao. If you don't have, think big. Mimi ninachofanya ni kuwaza kwa ukubwa. Nyinyi wote mnawaza, au wote watu wote waloposti, si wasanii, si presenters, si nani, wote waloposti wamewaza kwa udogo, wamewaza locally. Mimi am thinking globally. Mimi nawaza kuhusu Afrika, siwazi kuhusu Tanzania. Huku nilishatoka miaka miwili nyuma, mitatu nyuma ndio nilikuwa nawaza kuhusu Tanzania. Sasa hivi nawaza kuhusu Afrika. My brother, nikwambia tu kitu kimoja. Kwenye Best International Act yuko mtu kama Burna Boy. Mimi nilitegemea Watanzania tumsupport Burna Boy kwa namna moja au nyingine.
Kwa nini?
Ngoja nimije ili tuje tutengeneze opportunity kwa wasanii wetu, ili wasanii wetu waweze kupenetrate globally. How? Imagine Burna Boy ana tuzo ya Grammy. Burna Boy tuzo yake ya Grammy ikimpelekea na kuchukua BET, watajiuliza wasanii wakubwa duniani, let's say kina Jay-Z, kina P Diddy, watajiuliza Burna Boy vipi huyu, naweza nikafanya naye kazi? Huwa msanii hafanyi kazi na mtu bila kuangalia background yake, alifanya collab na nani.
Okay, so
Ngoja nimalize. Watakuja kuangalia huyu aliwahi kufanya background na watu kama Harmonize, Diamond, nani. Watasema ngoja tuwaone watu waliofanya nao kazi. Automatic milango itafunguka ya hawa, kwa sababu lazima tuwe real. Burna Boy, he is far now. Burna Boy ni mtu ambaye amepiga hatua, ametengeneza career yake kwa muda mrefu. Uwezi kuja from nowhere unatengeneza album kwa wiki moja, wiki mbili, afu uje ucompete na mtu kama Burna Boy. Serious, tunataka muziki ufike mbali. Serious kabisa, tumekaa tunataka muziki ufike mbali. Kwa kutengeneza album ndani ya wiki moja, unakwenda sehemu unakaa wiki yako mbili, tatu, nne, unarudi na album uje ucompete na Burna Boy. Guys, we have to be serious. Kuna ukweli tuambiane ili tuweze kusogeza ili gurudumu mbele. Ninachokifanya mimi sio chuki, ndio maana nakwambia mimi ninachokifanya watakuja kunielewa wasanii wachache sana mbeleni. Watakuja kunielewa wasanii wachache sana mbeleni. Lakini by the way, ukiacha tu hapo, watu sasa hivi wameibua issue, wewe sio mzalendo. Why uzalendo uanzie kwake? Wewe unamjua Nandy, Nandy ni binti mdogo amekuja na Nandy Festival. Mimi nilitegemea wasanii wote kuona Nandy kitu alichokianzisha ilibidi wamsupport, kila mtu aposti. Ni uzalendo. Charity begin at home. Wangeonyesha uzalendo, Nandy go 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 go. Hata kama uwe kwenye show, usiwepo kwenye show, post, lakini wanaomsupport ni wale walikuwa kwenye show na media ambazo wamezilipa. You get my point? Leo unaita issue ya uzalendo, we umesupport kitu cha nyumbani kidogo tu umekisupport, umemsupport Nandy katika peji yako, ukurasa wako umeonyesha kumsupport Nandy ili watu wako, followers wako globally waone uliwahi kumsupport. Acha hivyo. Juzi juzi mtu kama Sanecha na Chege ni watu ambao tulikuwa tuna historia nao nzuri. Wale walikuwa ni mahasimu, wamefanya collab moja kubwa sana. Dunia nzima ya Afrika, East Africa ilisimama kuona ujio wa Chege na Sanecha. Wamekuja na moja hit song kubwa. Je, wewe ulishare uzalendo ulionyesha? Mimi namhoji Chege hapa. Namuuliza, Chege ni my brother, ni rafiki yangu.
Nimuulize tu, wewe una support sawa, unasema una support uzalendo, wanasema kitu chochote unataka kufanya kiwe win-win situation. Nikimuuliza Chege mara ya mwisho kazi yake aliyotoa mpya imepostiwa na huyo mtu ambaye anamsupport ni lini? Why uzalendo uwe kwake sio kwako? Yaani kwa nini kwako asionyeshe uzalendo? Au uzalendo uwe unatoka nje ya nchi, ukiwa ndani ya nchi hamna uzalendo? Bad enough, ukiacha tu hapo, tuache Nandy, tuache Chege, tuje tuko na issue ndogo. Issue ambayo ni local tunaweza kusema ndogo. Angalia reaction ya Madi. Madi naye kaenda kwenye ukurasa wake. Post yeah. My brother, mimi nimempiga nabii nikamwambia Madi, juzi wakati unanipigia alfajiri asubuhi sijatoka kitandani, unaniomba ni share album ya mtoto wako. Ulikuwa huoni kama una watu wengine wa share? Huyo unamsupport alishare? Sio kama ukasi naongea uongo. Madi huyu hapa. Nikamwambia nimeshare mapema. Kwa hiyo kuna vitu nataka nikuonyeshe fact tu hapo uione.
Lakini sawa Mwijaku.
Ngoja nimalize kwanza. Ngoja nimalize usinikate. Umeona? Nikamwambia hii mkubwa nimesha share mapema asubuhi. Kanipiga mapema sana. Bwana naomba ushare EP ya mdogo ya mwanangu Dogo Janja. Sasa nikamuuliza, najiulizaje wasanii kwa nini hawaamki? Kwa nini mnakuwa wanafiki, mnajinafikia nyinyi wenyewe? Yaani ukikaa mbele unasema ya tunatakiwa tuwe wazalendo, lakini baadaye nyinyi mnazunguka mnakuja kuomba msaada kwangu.
Ngoja mimi nikueleweshe kitu kimoja.
Kwa hiyo ngoja nikuja, ngoja nimalize utaongea.
Kabla hujaendelea Mwijaku, nikueleweshe kitu.
Si umeniuliza.
Okay, sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi naonekana harsh kwa sababu nakuwa mkweli, naambia ukweli. Kwanza lazima tuwe real. Hatuwezi kucompete na mtu kama Burna Boy.
Kwa nini?
Amefanya career yake for a long time, ametengeneza career yake. Niambie Burna Boy Nigeria, unafikiri ana beef za kipumbavu? Unafikiri kuna watu waongee nao? Kuna watu wananiana nao?
Alikuwa na beef na David, of course it was.
Alivitoa vote, alizika kila kitu. Kwa sababu alijua mimi nataka niwe mkubwa, na ndio maana akapata Grammy. Alizika bifu zake zote. Ndio maana amekuwa msanii mkubwa. Huyo msanii mnayempambania hapa, I'm asking you, yuko fair kwa wasanii wote hapa? Yuko fair kwa wasanii wote? Hayuko fair, tuwe ya kweli. Hayuko fair. Lazima na nyinyi waandishi muwe real. Nyinyi, ngoja nimalize mwandishi.
Okay, so mimi
Nyinyi ndio mnatakiwa muisaidie jamii, muieleweshe. Lakini nyinyi mna nyinyi mkiwa mabubu, kwa sababu ukimsema vibaya hata kuita kwenye nani, sijui mtapewa zile per diem, mkienda
okay. No, si hatuishi kwa hizo.
kwenye press mtapewa hela, mtapewa. No, mnatakiwa muwe real. Unapokuwa real unaisaidia jamii. Hawa wasanii wenyewe, unajua wasanii wetu level yao ya elimu. Unaijua, hamna asijua. Uwe tusifichane. Sio wasanii wote wamesoma, uwezo wao kufahamu ni mdogo. Wanatutegemea watu kama sisi ambao tumebahatika kwenda shule. Lazima tuamshe. Kitu chochote duniani unatakiwa kufanya kiwe ni win-win situation. Win-win situation. Nyinyi mnayempambania ni Marekani, friend with benefit. Kwako sitaji kitu na kuuliza. Juzi juzi wiki nzima anaonekana kila sehemu anaenda na comment, kila sehemu anaenda comment. Je, hao watu wanaenda comment huwa hawapostigi vitu wakaenda comment, hawapostigi nyimbo zao waka comment? Jiulizeni reason tu. Sasa hivi kila akipostiwa anaenda na comment. Yo, yeah, ana comment. Wakati wale wanapost kazi zao, alikuwa hazioni kwenda kucomment pale. Why sasa hivi? Why? Kwa sababu unahitaji kitu ndio fanya hivyo. It's a bribe. Ni bribe kwa wasanii wenzie, na wasanii kwa sababu hawajitambui. They feel it. Wameingia kwenye mtego mwepesi sana. Angalia wasanii wajitambua, mwangalia Harmonize, mwangalia Alikiba. Hawajakuwa full, hawajakuwa, yani hawajaingia kwenye mtego wa kitoto kwa sababu they have when kidogo wameruhusu ufahamu wao kufikiria zaidi. Unajua sio shule tu, unaweza kuruhusu ufahamu wako kufikiria zaidi. Waza nje ya box. Ukiwaza nje ya box basi uta come up na good decision. Kwa hiyo unachokifanya mimi sifanyi kusema eti nakataa. Mimi nakwenda na fact.
So nikuelewe kabla hujaendelea.
Hauwezi kumweka Burna Boy na msanii wenu.
Nikuelewe kitu kabla hujaendelea.
Huyu amezika tofauti zake. Yes.
Nikuelewe kabla hujaendelea. So unamsupport Burna Boy kwa sababu Diamond amekuwa support wasanii wengine kama unavyosema, ama unamsupport Burna Boy kwa sababu tu umeona unavyosema unaipigania Afrika na vitu vingine? La tatu, unadhani Burna Boy ana deserve kupata hii tuzo kuliko Diamond Platnumz?
Namsapoti Burna Boy, nianze la kwanza. Namsapoti Burna Boy kwa sababu najua ni opportunity ya wasanii wangu mimi, wasanii wetu wa Tanzania kupenetrate. Utaniuliza kwa nini? Niulize kwa nini?
Of course, lazima unielezee kwa nini.
Naona opportunity ya wasanii wetu kwa sababu tayari Burna Boy historical background yake kuna element za Watanzania, kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania wameshafanya nao collab. Kama kuna baadhi wameshafanya nao collab, sifa kubwa ya wasanii, fanya research. Msanii hafanyi collab na wewe bila kujua background yako na mtu gani uliwahi kufanya naye collab. Kwa hiyo yule Burna Boy akipenetrate, kwa sababu tayari ana tuzo ya Grammy, definitely na career alivyoitengeneza atashinda, atakuwa mkubwa. Akiwa mkubwa, kuna wasanii wakubwa ambao sisi tuna focus.
Tunahitaji wale wafahamu muziki wetu. Mtu kama Jay-Z, let's say akisikia bwana Burna Boy amefanya kazi na Harmonize, definitely atamwangalia huyo Harmonize ni nani. Pale anapokuangalia Harmonize ni nani, tayari ni connection. Tunaposema connection, connect the dot. Lazima utumie akili ya kufanya connection. Connection haiji tunapigwa simu, oya niko na Burna Boy hapa, ongea naye. That's not connection. Connection inatengenezwa katika maisha. Sisi watu wa marketing tunajua connection unaitengeneza, you create ili vitu vitoke. Kwa hiyo umeniuliza maswali matatu, ndio la kwanza nimekujibu.
Sawa.
Kwa hiyo Burna Boy namsupport kwa sababu Burna Boy atakuja kuwa support connection kwa wasanii wetu, kwa sababu wasanii wetu bado, tusijidanganye. Tusidanganye na followers za kubusi, tusidanganyane na hizi viewership tunazodanganyana, kusema mimi na viewership kubwa sijui nini. Tusidanganyane na utoto. Huu ni utoto very stupid. Ni utoto wa hali ya juu. Tusidanganyane kwenye utoto. Yaani tusidanganyane kwenye huu utoto, I'm telling you. Sijui viewership tusidanganyane. Kwa hiyo sisi bado wasanii wetu sio wakubwa. Lazima tuwe real. Kindani local tutaona wakubwa, lakini sio wakubwa globally. Ndio maana kila mtu anakwenda nje anakuambia wote wasanii wanakuja nje wanafanya kazi, wanafanya show kwenye viklabu vya mtaani. Tunadanganyana, tuna picha. Na sio dhambi. Ni kutengeneza brand. Kwa hiyo lazima kuna ukweli uwe mkweli. Huwezi kumfanisha Burna Boy na wasanii wetu. He is big my brother. He is big. Ana yule wanamdiscuss watu wakubwa. La kwanza. La pili, na nimefanya hivi baada ya kuona watu wameibua issue nyingine, kwa sababu mwanzo issue ilikuwa ni kusupport kwenye BET. Baadaye watu wakalisha issue ya uzalendo. Walipokuja na issue ya uzalendo wanaambia mimi sio mzalendo. Wao ndio sio wazalendo. Mimi siwezi kuwa mzalendo kwa mtu ambaye yeye anakubali kureceive tu. That's bad. Ni utumwa huo. Yaani kwa nini uzalendo uanzie kwake? Kwa nini uzalendo usianzie kwa Nandy? Kwa nini Nandy wasimsupport? We Nandy anahangaika, mtoto yule mtoto wa kike anahangaika ni mdogo. Ameshawahi kumpost. Basi hata simpost kuna kurasa Insta story ameshawahi kumpost. Ameshawahi kumpost? Hajawahi. Mtu kama Chege nimemsema hapa, amekuja na hit song, amesupport. Hajawahi kusupport. Madia anahangaika na mtoto wake. Dogo Janja anahangaika, imetoka albamu yake, anapambana naye, amesupport. Why sasa hivi nyinyi mnamsupport? Why anakuja comment? Basi asisupport, aje tu comment ase nice album, nice idea, au hata acheke. Aikatia vile vile umoja ambao sasa hivi anaviweka. Why sasa hivi? Yaani anawabribe kiutoto na wasanii wameenda, wameingia choo cha kike. That's a bribe. That is stupid. Kuna ukweli, lazima tuambiane ukweli. You have to think. Yaani kwa nini issue ya uzalendo ianzie kwako before hujaona? Kwa sasa hivi kwa sababu mimi nina uhitaji, basi nitakuja nita comment. Yo brother, mnaitwa majina mazuri mazuri. Yani it's like kama Muingereza alivyokuja kutawala Tanzania, anatuletea gubiti, pipi, sisi tunampa dhahabu. Ndio akidia anaoifanya. Kwa yani wasanii wetu wamekuwa bribes.
Okay, sawa. Uko proud kabisa, yani kutoka kwenye roho yako kumsupport Burna Boy na kufurahi kuona anashinda, ama unafanya hivi kwa sababu pengine hupendi matendo ambayo unasema Diamond anafanya?
No, definitely no. Niko proud kwa sababu najua naenda kutengeneza kizazi cha wanamuziki wangu wa Bongo Flava wanaenda kuvuka boda.
Okay.
I'm so proud kwa sababu najua Burna Boy akichukua, na I'm telling you, Burna Boy akichukua, I'm giving you 2 months. Utaona advantage utakayoipata Tanzania. I'm telling you, hii naomba uisave interview.
Kwa nini advantage ije Tanzania na isianzie kwao wa Nigeria wenyewe ambao ndo mtu wao? Kwa sababu kitu kimoja moja.
Of course kwa wale watakuwa mapema, ndio maana nikakwambia lazima nipe 2 months.
Kitu kimoja moja, kitu moja.
Lazima wao kule wanufaike. Wao watakuwa wa kwanza kunufaika.
Unajua kwa point yako unayoiongea, mtu mwingine anaweza akasema why usimsupport Diamond ambaye pengine anaweza akatengeneza hizi opportunities kirahisi zaidi kwa sababu ni Mtanzania.
Sawa, ili aweze cha kwanza.
Tuanze kumfikiria Burna Boy ambaye yuko Nigeria.
Sawa, hawezi kutengeneza opportunity kwa sababu tayari kuna wasanii aongei nao, kuna wasanii tayari hawezi kufanya nao kazi.
Ha?
Harmonize alijitahidi kumpost hadi ku appreciate, kusema bwana thank you my brother, umeniinua hivi na hivi na hivi. Umeona alichomjibu kwenye interview aliyofanya kwake, unaona alichomjibu? Alafu unategemea huyu apate opportunity aje amsaidie mtu. Why? Harmonize alikuwa open akasema no, mimi sina ujanja, lazima ni appreciate kitu cha alichonifanyia bwana mkubwa. Akaenda akaposti pale page yake kubwa, lakini jibu lililotoka uliliona. Alafu wewe unasema huyo mtu akipata nafasi ataita opportunity. My brother, my brother, unashindwa kuwa na ufahamu mdogo. Yaani leo mimi nashindwa kusolve, nashindwa kuongea na msanii mwenzangu, then nipate opportunity nije nimpe. My brother, lazima tuwe real. Nyinyi waandishi kweni wa wazi, wazeni nje ya boxi. Wazeni nje ya boxi. Do you think yule huyu akipata anaweza kaenda kumshika Ibra? Anaweza kwenda kumshika Angela? Anaweza kumshika Harmonize? Anaweza kwenda kumshika Timbulo? Anaweza kwenda kumshika Mataluma?
Anaweza kwenda kumshika 20%. Be real, Mungu anakuona. Wewe ni mtangazaji, hii clip unaenda kukwata kuhukumu baadaye. Muogope Mungu. Do you think akichukua ataenda kufanya hicho kitu? Lillahi rasuli, nakuapia toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiyama. Kama hajaondoa point yako naifuata.
Point yako
Wewe unasema ni msupport huyo unayemtaka kwa sababu kwa akipata yeye ataleta opportunity kwa wasanii wa nyumbani.
sawa.
Na kuuliza hawezi, nakwambiaje hawezi kuleta opportunity kwa wasanii wa nyumbani kwa sababu tayari ana chuki na wasanii wa nyumbani.
Umezungumza
Hana maisha mazingira mazuri ya opportunity. Ataletea vipi? Do you think anaweza kumpa connection nani Harmonize? Anaweza kumpa connection Alikiba? Kuna wasanii wanakuja hapa, yule nani wa South Africa anaitwa nani, kaimba huyu Jerusalem, anaitwa nani?
Master KG.
Master KG. Master KG amekuja ameomba kufanya collab na Harmonize kufanya nyimbo. Amefanya nyimbo studio pale. Master KG amerudi kwenda kuzimalizia. Watu wameenda South Africa, maneno anamwambia Master KG. Master KG anashindwa kurelease nyimbo alifanya na Harmonize. Anaambiwa shutuma mbaya juu ya Harmonize. Anaambiwa Harmonize maneno mabaya, anaambiwa kashfa mbaya anapewa.
Wewe umejuaje hayo Mwijaku?
Ndio maana kazi ya kusoma na kufanya research. Ndio maana ya kusoma na kufanya research.
Manake hayo ni mambo binafsi, how can you know that?
Mambo binafsi wale tayari Mr. KG ni msanii mkubwa na watu wamezunguka nao. Unajua research zinafanywa za namna gani? Kuna research ya kuuliza maswali one to one, kuna research mimi ya kuweka questionnaire. Nikakupa questionnaire, nikakuwekea tu majibu yako yananipa majibu fulani. Mimi nimetumia questionnaire. Nimetumia social media, nimetumia account za email, nimetumia email yangu kupata kile kitu ninachotaka. Nimetuma questionnaire yangu. Yaani reasonable majibu, unaona kabisa kuna kitu. Master KG, I'm telling you, mtafute manager wa Master KG, kafanya nyimbo na Harmonize. Na nyimbo wamefanya nyimbo mbili. Karudi South Africa. Kwa nini hizo Master KG, kwa nini kavunja mawasiliano na Harmonize ghafla? Baada ya kuambia maneno mabaya ya Harmonize. Kwa nini watu wanaenda kumwambia maneno mabaya Harmonize? Hilo niulize siku nyingine, tuliweke pembeni. Narudi pale pale. Huyo mtu unayemtaka hawezi kuja kuwashika hawa wasanii. Tuje kwenye swala la uzalendo. Uzalendo kwanza, solve conflict zako na mwenzio. Kama mwenzio alikubali kuonyesha ameondoa conflict na wewe alikuposti afu ukaenda kumjibu negative, eti anatafuta kiki. Kwa sababu anatafuta kiki na mimi nitafuta. Na ile clip muitafute muiweke, ilitembea sana. Aliulizwa swali kuhusu Harmonize, amekuandika, amekupost na amekushukuru. Mbona huja reply wala hujafanya nini? Akaja kujibu, oh, mimi sidi na watu wanatafuta kiki. Basi na yeye kama anatafuta kiki hataki kusolve, he don't deserve. Lazima tu wa kweli wasanii nini waandishi, lazima muwe real. Tunapotaka, kama unataka kujenga muziki, kama unataka muziki uendelee kuwa kwa unafiki, wacha sisi tutangulie tufe endelee na unafiki. Lakini mimi siwezi kuishi kwa unafiki. Kwa sababu wasanii hawa ambao leo wanatumika kesho wanakufuata. Mwijaku, I need your support. For what? You have big support, umemsupport mtu kwa sababu kwa nini hakusupport? Yaani wewe unamsupport kwa nini hakusupport? Be real. Yeye anasupport watu wake wa Ahlul Bait. Hasupport watu wa nje kwa sababu anajua siku nikupe ugali wewe mimi siwezi kupata ugali. My brother, amkeni waandishi. Yaani msiende kama mkumbo. Tukienda vitu kama mkumbo ndio mnatengeneza chuki kwa jamii. Watu wanaona watu wa kina Mwijaku wabaya, lakini they have to think. Tuliza akili yako, chunguza Mwijaku anaongea kitu gani. Mimi si bobwaji bobwaji tu. Sijawahi kuboboja boboja, nikija kitu nakuja na fact research. Nimekuuliza maswali. Nandy anafaa kuonyesha uzalendo hafai? Nijibu.
Anastahili of course, na tunaona anasapotiwa.
Naya, Chege na Sanecha anafaa kuonyesha uzalendo?
Shida ambayo naiona kwako Mwijaku, anafaa, inafaa, inafaa, inafaa.
Nijibu my brother, nijibu kwanza. Dogo Janja anafaa kupewa uzalendo hafai?
Na anasapotiwa na baadhi ya watu.
Why him? Why him? Why him? Baada ya kuombwa sisi tunamsupport, tunaombwa.
Sasa kwa sababu hili Mwijaku, labda nikuelewe kitu kimoja, na nilichoelewa mimi, wengi wamekuja na hata huo msemo wa uzalendo umekuja kutokana na kwamba Diamond hashindani na Watanzania wenzake. Ingekuwa anashindana na Watanzania wenzake, hiyo isingekuwa big deal.
My brother, charity begin at home. Mtoto akiwa na tabia mbaya nje, hata ukimpeleka nje atakuwa na tabia mbaya, ataenda kutuchafua. Yaani mtoto ndani ana tabia mbaya, eti umbebe umpeleke kwa wageni atakuaibisha. Mzazi gani umemwona mtoto wake ana tabia mbaya akaenda kumwacha kwa mwenzie? Sisi wote tumelelewa, sisi tumekuwa katika utoto. Hujawahi kuambiwa na mama yako usicheze na mtoto fulani? Be honest. Hajawahi kuambia mzee wako usicheze na mtoto fulani ana tabia mbaya? Hujawahi?
Hayo ni masuala ya kawaida kwenye malezi.
Swali, umewahi kujawahi? Usiseme la kawaida my brother. Unakosea unaposema swala la kawaida. Tabia mbaya sio swala la kawaida, unaniuzi nisikufiche. Unaposema swala la kawaida unaniuzi. Tabia mbaya sio swala la kawaida. Tabia mbaya ni swala la upumbavu. Ndio maana mzazi wako alikuambia usicheze na mtoto fulani ana tabia mbaya. Alikuambia usicheze na mtoto fulani ana tabia mbaya. Lakini je, yule mtoto ndani ya nyumbani kwao unafikiri apendwe? Anapendwa, lakini mzazi ukiwa mjinga atatoka nje ataenda kuaibisha. Ndio maana ndani mzazi anaanza kumkanya na mfinya. Tulikuwa tunachapwa. Mimi zamani nilikuwa na tabia na kwenda kuoga mtoni Kigoma, na kwenda kuoga ziwani. Mzazi alikuwa hataki nioge ziwani kwa sababu napauka. Tabia mbaya, ukionekana umepauka kweli kweli, macho mekundu. Nilikuwa napigwa na finywa. Nikaacha kwenda kuoga. Au nikienda ziwani basi sema niende na taulo, niende na sabuni, niende au na mafuta.
Nende navyo. Kwa sababu tabia mbaya lazima umfinye mtoto ndani. Ukimlemaza ndani, ukimwacha useme kwa sababu sasa hivi haya, hiyo tabia mbaya akipeleka nje, akienda kuongeza conflict kule nje, mnasema he, wewe ndio mwakilishi wao upo hivi. Lazima mtoto, ndio maana watoto wote wenye tabia nzuri majumbani mwetu tulifaulu tukipata division 1, kwa sababu nyumbani tulikuwa na utamaduni, ukirudi nyumbani unaambiwa saa 12 mwisho kutembea. Kwa saa 12 nakaa nasoma nyumbani. Ndio maana watoto wote waliopata waliorisita wapata division 4, division 3, division 2, waangalia lifestyle yao, walikuwa wanazurura ovyo, hawana maadili mazuri nyumbani. Lakini sisi ambao tulikuwa tunaonywa nyumbani, mwisho saa 12 wote tumefaulu. Usifikiri division 1 nilipata kiholela, kulikuwa na maandalizi ya Ahlul Bait. Mama yangu na baba yangu walifanya kazi. Mimi mama yangu na baba yangu hawakusoma, lakini walikuwa wanajua misingi. Huyu ili afaulu lazima tumshike awe na tabia njema nyumbani. Mimi saa 12 nilikuwa nyumbani Kigoma kwa Zura mimba. Saa 12 niko nyumbani jioni. Unanipata? Ndio maana nilifaulu. Lakini ni wangeniacha nirudi muda ninaotaka nisingeweza kufaulu. Watafute watoto walipata division 1, either wapo boarding au walikuwa na misingi mizuri nyumbani kwao, au misingi mizuri shuleni walikuwa wanasikia. Yeyote ambaye ukimwacha mwenye tabia mbaya hawezi nje kufanikiwa hata siku moja. Likewise kwenye hichi tukimpeleka mtu ambaye tayari ndani huko ana zile tabia ataenda nazo nje kwa sababu ataziona ni zinafaa. Tunatakiwa tumrekebishe sasa hivi kabla hajatoka nje. My brother, I have plenty.
So okay, sawa Mwijaku.
Kubali whether you like or not, I have plenty wa Tanzania. I have plenty.
Sawa. Sawa.
Come up with, njoni na fact zenu.
Mwijaku, kwa mfano isingekuwa Diamond amekuwa nominated, ni msanii mwingine labda kutoka Tanzania. Lakini wapo hao wakina Burna Boy ambao wanasema ni wasanii wakubwa, Wizkid na wengineo, au sio?
Ndio. Ndio.
Still ungeendelea kumsupport Burna Boy kwa sababu unaona ni msanii mkubwa, ama ungemsupport msanii huyu mwingine ambaye sio Diamond?
Tena Watanzania wote tungeunga mkono kumsupport Burna Boy na Burna Boy kwa sababu tungejua angepenetrate mtu wa kwanza kumwambia bwana, atamfuata yule msanii ambaye alikuwa amewekwa pamoja, akamwambia bwana, wewe ulikuwa kwenye tuzo na mimi, lakini hongera kwa kuwa nominated kuwa na mimi. Njoo tufanye collab, tuitangaze nchi yako. Watanzania wote tungeungana kumsupport Burna Boy kwa sababu he is big, anajitambua, anajielewa. Ndio msanii pekee aliweza kufuta tofauti yake na Davido bila kinyongo na alisahau.
Sawa, sawa. Okay.
Sasa hivi watu wanafiki, oh mimi nimemsamehe, nimemsamehe. Umemsamehe how? Unamsamehe how?
Kwa point yako.
Alafu Watanzania mmekaa kimya. Msanii mwenzenu alitozwa milioni 500. Jamani, tunapozungumzia milioni 500 tunazungumzia hela. Mimi sijawahi kuishika mkononi hivi. Msanii mwenzenu aliambiwa ukitaka kuvunja mkataba nikajitegemee nifungue lebo yangu niwasaidie wengine, aliambiwa lipa milioni 500. Mtoto watu kapambana, hatujui alifanya nini, kama aliharibiwa au hajaharibiwa, kapambana akaipata milioni 500. Mlishindwa kusema swala la uzalendo, mjikusanye mumchangie.
Lakini ni vitu vya kimikataba hivyo.
Mikataba why?
Yeah.
Of course mikataba haijalishi, lakini umenitoa na I'm gone up enough. Nataka kwenda kuwasaidia wengine. Kama unataka uzalendo, tusamee tu. Kwani hao wanaomsupport si competitors wake? Lakini sio wameamua kuweka chini tofauti zao. Au wanaomsupport si competitors wake, wote wanataka ugharimu. Where do you think Chege hataki tuzo ya BET? Madi hataki? Unafikia hawataki hao? Wanataka. Lakini waliamua kuweka chini kwa sababu no way out. Ilibidi naye afanye hivyo. Wewe unataka kwenda kuwasaidia wengine. Just go. Ila nenda ukawasaidia kweli ni watu nione. Nenda ukawasaidia watu. Umeona unawasaidia watu. Imetolewa milioni 500, hakuna hata msanii mmoja aliyosimama kumuonea huruma Harmonize. Hata kusema Harmonize chukua shilingi 50 changia katika ile 500 yako. Leo mnakaa mnazungumza swala la uzalendo. Nonsense, very stupid. Kuna muda mpaka unachukia kwa nini ulizaliwa Tanzania. Yaani kwa nini kuna muda unachukia kwa nini unaishi na watu ambao upeo wao ni mdogo wa kufahamu.
Okay.
Mnaendeshwa tu na tension na kiki za mitandao ya kijamii. We have to grown up, lazima muamke, angalieni mataifa yaliyoendelea.
Sawa.
Watu wanaishije? Ukiamua kuforgive, just forgive. Na sahau. Usikae na kinyongo. Burna Boy amesamee, amesahau. They are happy. Angalia Davido anazidi kupenetrate. Ananunua magari ya kifahari, anapata deal, anapata kwa sababu ndani ya mioyo yao wamesamee, wamesahau.
Mwijaku, nirudi hapo hapo. Burna Boy hakuwa mkubwa tu kama Uyoga.
Alitengeneza.
Alitengenezwa.
Ndio.
Na wa Nigeria pia ni miongoni mwa watu ambao walishiriki katika kumtengeneza.
Na miongoni mwa watu waliotengeneza wa Nigeria walikuwa hawapendi beef yake yeye na Davido. Ndio maana aliizika.
Of course. Sawa. Sasa unavyosema kwamba tumsupport Burna Boy kwa sababu ni mkubwa, unafikiri wasanii wetu watakuwa lini wakubwa kama wasiposapotiwa?
They have to learn through their mistake. They have to learn through their mistake. Wanafanya mistake kubwa sana whether we like or not. Hatusapotiani. People fake. Mtu anahitaji msaada akiwa na shida. Mimi Madia amenicheti baada ya kuwa na shida. Siku zote mbona hatuchati? Siku zote mbona hatuchati? Why ukiwa na shida unanichati? Nitakuja kuonyesha message mengine hapa ushtuke. Watu wanawasiliana na mimi ushtuke. Yaani why ukiwa na shida unawasiliana na mimi? Usifake. Wenzetu walizika hizo. Na huwezi kumfundisha mtu kama hujamwadibisha. Mimi hata leo nikifa, Jua nimekufa lakini nimeacha legacy, nilikuwa mkweli katika maisha yangu. Hata Mungu nilikuwa mkweli, nilikuwa nawasaidia tu kuambia ukweli, kuwafungua mawazo yao. Ndio faida ya kusoma. Kusoma sio kwenda kupata kazi, kulipwa mshahara, kuwa na mahela mengi. Naambia faida ya kusoma ni kuwasaidia watu wanaokuzunguka ufahamu, kuwafungua macho, ufahamu wao uwe mkubwa. Tusi fake life. Burna Boy ha fake life. Wameshatoka kule, ndio maana muona anapata magrami manini kwa sababu walizika vitu. Wale wanaangalia vitu vingi sana. Msifikiri kelele zenu za social media zitatoa award hata siku moja. Mnamaliza bando zenu tu, my brother, I'm telling you. Leo tarehe 2, tarehe 1 leo. I'm telling you, Burna Boy is going to win this one. And I'm going to be proud of him.
Unachokifanya Mwijaku, nataka nisikie na just be honest. Unadhani kitajenga ama ndo kitazidi kubomoa?
Mimi najenga kwa sababu nina wasanii tayari naona wana focus, wananisikiza ninachotaka.
Okay.
Alikiba na Harmonize. Wanasema katika kundi la watu wengi, hata mwalimu anapoingia kufundisha hatakiwi kuhakikisha wanafunzi wote wanamsikiliza yeye. Yaani hatakiwi kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wamenielewa. Ndio maana mtu akiwa anafanya presentation au akiwa anafanya presentation ana focus na watu wachache ambao wale wakimuelewa wale wengine wataeleweka. Mimi ninachokifanya kwa sababu nina wasanii wawili tayari wananielewa na wananisikiza ninachotaka na ninachowaambia, Harmonize na Alikiba, nitafanikiwa tu kimuziki. Through them nitafanikiwa na watu wengi watalearn through them. I'm telling you, I don't need people, watu wote kunielewa. I don't need kundi la watu. I just need only two people ambao powerful.
Ulienda Posta leo, nimeona umezungumza na watu wengi sana.
Of course nilijaribu.
Ulikuwa unataka opinions na vitu vingine. Why?
Yes. Of course ni sehemu zangu huwa nikitoka kwenye maofisi za watu huwa nakaa sehemu. Kwa wakati nimekaa iliibuka hiyo hoja. Wakasema Mwijaku, sisi hatupo kwenye mtandao lakini why people hawataki kuelewa wewe? Ndio nikasema let me share with you this. Nikamwambia hapo kabla naomba to share. Wakamwambia we are free. Kwa sababu wewe jifikie msafisha viatu posta pale. Anaelewa Mwijaku anasema nini. Msafisha viatu anaelewa Mwijaku anasema nini. Hata kwenye clip yangu ukiingia msikilize yule bwana. Kaongea very. Kwa nini mwabebi hawa wadogo? Kwa nini uzalendo mnafanya juu hamfanyi chini? Chege hana uzalendo. Nandi hana uzalendo. Kwa nini hao uzalendo unaanzia juu tu? Yaani uzalendo sio uanzie juu tu. Yaani huku chini kusiwe na uzalendo. Yaani wewe mwenyewe jiulize tu mwandishi. Wewe breathe in, count 1 to 10, alafu jiulize mwenyewe. Kiubinadamu, kwa binadamu. Yaani jiulize maswali. Hivi wasanii wengine hawahitaji uzalendo? Hawa wengine wanachofanya hawahitaji uzalendo? Jiulize na nafsi yako itakuhukumu. People, don't be pushed by social media. Don't be pushed by mass. Don't be pushed like that. Think kabla hujafanya kitu. Unajenga, unabomoa. Mimi I'm telling you, through these two people, two artists, Harmonize, Alikiba, hiki ninachokifanya mtakuja kuona matunda yake.
Okay, nirudi kwenye hili. Sijui kama utakuwa comfortable kulizungumza. Nimeona pia wafanyakazi wenzako sasa hivi wa Clouds wote wamerudi kumsupport Diamond tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Yep.
Tunaelewa ugomvi ambao ulikuwepo uko wazi, hakuna mtu asiyefahamu.
Ndio.
Take yako ikoje? Ama maisha yenu ofisini yakoje sasa hivi? Kwa sababu wewe unaonekana ni mtu ambaye una misimamo yako. Na nimeona pia umeenda comment kwenye page ya Adam Mchomvu na akakwambia kabisa usije ukarudi tena hapa. Ukirudi na kupiga block. Kwa sababu ulienda alikuwa mpost picha yake na Estukiz, ukaenda uka comment kwamba mpigeni Burna Boy namna ya kupiga kura na vitu kama hivyo. Maisha yenu yakoje sasa hivi ofisini? Na wewe how do you feel kuona kwamba uko tofauti na watangazaji wenzako kwenye kituo kimoja?
Always mimi ni unique. Kokote ninapokuwepo mimi nakuwa unique. That's my identity. Mimi sifati mkumbo. I have my reasons kwa sababu mimi kitu ambacho I'm so proud. Nimemshukuru mzazi wangu kwanza, baba yangu, mama yangu walinisomesha shule nijitambue. Mimi siwezi kwenda kama mkumbo. Waambie watu wanaenda mtoni na wewe uende mtoni. I have two reasons. Na kwenda mtoni kufanya nini? Na shida ya maji, na shida ya kuoga, na shida ya kufua. Yaani mimi huwezi kunipeleka tu kama mkumbo sehemu. I have my own reasons. I'm matured enough. Mimi ni baba. Yaani let's say mtoto wangu ananiuliza, "Daddy, nimekuona umefanya kitu fulani. What's the reason behind?" Nitajibu nini? Siwezi kufuata mkumbo. I have my reasons, mimi na identity yangu na msimamo wangu. Kila mtu anafanya kitu ambacho kinakuwa comfortable. Ingekuwa sipo comfortable ningeenda mtoni. Lakini now I'm comfortable, ndio maana nipo. Kwa hiyo mimi I'm okay for them. I'm very happy for them. And I'm so proud of them. Kwa sababu nimeona kila mtu anafanya kutokana na ufahamu wake. Yaani mimi siwezi kukaa hapa leo niweze kukwambia ufahamu wako mdogo. Nitakuvua nguo ila matendo yangu yatakufanya wewe ujione stupid. Kwa mimi matendo yangu mimi ndio yataonekana mimi I'm right or wrong through my matendo.
Okay.
Kwa hiyo mimi I'm so happy with them. I'm so happy. Na I don't need me beef. Mimi I don't need beef. Yani media hii ifanye hivi, I don't need beef. I don't need at all. Mimi napenda wote tupendane, wasanii wote wapendane, to share love, tucheke, tufurahi. That's what I like it. Lakini mimi siwezi kuona mtu mmoja ana beef na mtu anamtengenezea fitna akikaa kwenye mic, oh mimi I'm good, afu lakini maovu anayofanya kwa msanii mwenzie mabaya ya hali ya juu, kumtengenezea fitna za hali ya juu, alafu then out of camera I'm so good, my brother and sisters, let me support. No, I don't do that.
Okay.
It's better nife na umaskini wangu. I don't do that. I don't do that. Nilisoma, Mwenyezi Mungu alinipa ufahamu, nilienda shule, nilisoma, nikaelimika. Siwezi kufa na njaa, siwezi kukosa mkate wa shilingi 500. Kwa hiyo I'm always nipo proud ninachokifanya.
Nini tukiwa tunaelekea kumaliza Mwijaku, nini ambacho unatamani kifanyike kwenye industry kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe kwa jicho lako uridhike kwamba like sasa tuko sawa?
Ndio.
Nini ambacho unatamani kuona kinatokea kwenye industry ya muziki wa Bongo?
Watu wawe faithful. Faithful kwa wenzao, wawapende, waache unafiki. Kusemeana unafiki, kuact unafiki, waache. Peace, wapendane. Mwezi wa kuonyesha love, show love. Sio mwezi wa kuonyesha love unakuja unaongea no, anatafuta kiki juu yangu. Who are you? Kiki natafuta kwa Mungu, huwezi kutafuta kwa kunguni yoyote duniani hapa. Yaani kiki natafuta kwa Mungu. Mtu anajua hafidhatil Qur'an, utasema yule anatafuta sifa kwa Mungu, kamaliza masafu nzima au ameshika mistari ya Biblia yote, yule anatafuta sifa kwa Mungu. Lakini huwezi kutafuta sifa eti utafute kiki kwa kunguni hapa. Binadamu ambaye unavuta pumzi na mimi navuta pumzi, nakufa na wewe utakufa. Siwezi kutafuta kiki. Who are you by the way? Mimi natafuta haja ya kwa Mungu. Ukiniambia natafuta sifa kwa Mungu, nitakwambia kweli natafuta sifa kwa Mungu, lakini siwezi kutafuta sifa kwa kunguni yote. Watu wawe real, wapendane. Ukimpenda mwenzio mpende kikweli kweli, samehe, ondoa kinyongo, acha fitna. Na ndio maana Mungu anaondoa riski. Tunadanganya tu watu tuna hivi, Mungu anaondoa riski kwa sababu una roho za fitna. Watu wana roho za fitna. Roho za kwa nini? Hawataki wenzao wafanikiwe. I'm telling you, baraka za Mungu ni kubwa sana.
Okay. Bwana, anaitwa Mwijaku. Najua tukisema tuongee hapa tunaweza tukafika mpaka asubuhi na tusimalize.
Kabisa kabisa. Sina fakti.
Yeah, bwana. Sawa. Mimi naitwa Chris Favors. Sina cha kuongeza leo kwa sababu Mwijaku umemsikia aliyoongea na yamekuwa yakiendelea kwa mtandaoni, msimamo wake ndio huo kama ulivyomsikia. Wapo watu ambao wameendelea kusupport kile ambacho anakiamini na yeye anasupport kile ambacho anakiamini. See you guys next time. Kwenye sehemu ya comments hapo nadhani kutoka kuna mengi sana ya kusema, au sio?